Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Amjambo wapenzi wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku nyingine tena ambayo mimi huwa nasema kila siku ndiyo siku Mungu amenipatia na ni lazima niikabili jinsi ilivyo na mambo yake. Basi tuweze kuomba kabla hatujaanza kipindi chetu. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya neema yako ya pekee katika maisha yetu. Wewe ni mwema kwa kiasi kikubwa na kila mtu najua anashuhudia hili. Kuwa nasi katika wasaa huu mzuri tunapokwenda kutafakari kuhusu afya zetu ili tuweze kuwa na mafanikio kupitia nguvu unaotupatia katika maisha ya kila siku. Kuwa nasi sasa, ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Mafanikio yetu yamejengwa katika jitihada na bidii za kukabiliana na mambo tunayopitia katika majangwa ya maisha yetu. Siku ya jana nilikuwa nahitimisha moja ya changamoto ya maradhi ya akili katika jangwa la maisha: sonona, sononeko, kukosa nguvu, kukosa ari na jitihada ya kujituma. Nimefurahi Uncle B alikuwa analeta hoja ya msingi kwa watoto wetu, na hii imekuwa ni dhana inayowasumbua watu. Ulitambulishwa nini kuhusu haya maisha? Uliambiwa maisha atakupa nini? Pasipo kujituma na kujitahidi katika kufanya kazi, tutajikuta tunaingia katika changamoto mbalimbali. Siku ya leo sijajua kama muda wangu utatosha, lakini nilikuwa nataka nikazie jambo ambalo ni mojawapo ya changamoto ya kubadilika kwa hisia, na hii inasimama kama tashwishwi, wasiwasi, au kwa lugha nyingine ya ndani sana tunaita mania, hisia za juu ambazo hizi mara nyingi ni kama kinyume chake. Sasa basi natamani tuweze kuzielewa na uweze kupiga picha basi ni mazingira gani ambayo tunayazungumzia. Mania hii ni kipindi cha pekee ambacho kuna kuwepo na mwezo wa hisia ambazo mara nyingi zinakuwa zinanyenyuka. Kunyenyuka kwa hisia hizi zinakufanya mtu unakuwa na nguvu sana. Mara nyingi hutazamiwa kutokea ndani ya juma moja au zaidi ya hapo, na wakati mwingine huenda mgonjwa huyo mtu atahitaji basi kuweza kulazwa. Kwa sababu gani atahitaji kulazwa? Tutazidi kuona, kwa sababu mabadiliko yake ya hisia yanabadilika. Wakati mwingine ananyenyuka, anakuwa ni mtu mwenye kuchangamka, anakuwa na furaha zaidi, kama picha moja ambavyo jinsi inavyoonyesha. Mania hii ni kinyume cha sonona kama nilivyosema. Inahusishwa na kupanda kwa hisia zenye uchangamfu usiokuwa wa kawaida. Tunajua kuna uchangamfu unacheza hapa, lakini huu umepitiliza. Yaani katika maisha lazima tucheze hapa. Ukipitiliza sana, ukifurahi sana ni tatizo, ukiwa na huzuni sana ni tatizo. Tucheze hapa. Furaha isiyokuwa ya kawaida na inaleta athari sana katika mwili wa mtu na katika hisia zake. Na kama ni katika hisia zake, na maana mwishoni hata kwenye matendo yake yatakuwa na changamoto. Dalili zake ni kama ifuatavyo: hisia za kuwa mwenye furaha kuliko kawaida, mawazo yaliyo ya mwendo kasi, mawazo yako spidi, mawazo yako na haraka sana. Huyu mtu wakati mwingine atashindwa kulala, uongeaji sana, na wakati mwingine unaweza ukajidhihirisha katika zile dalili zingine nilisema zinachanganyika. Wakati mwingine lugha yake ya Kiswahili ni changamoto, tunaita bipolar. Na mara nyingi hii huweza kutokea ghafla na mtu anaonekana kama amelipuka kutokea huko alipokuwa amelipuka. Aina zake ziko kadhaa, sitapenda sana tuzisimamie sana, lakini kuna mwingine ambayo inatokana na mchanganyiko kama nilivyosema, lakini nyingine inakuwa tu ni ile tu ya kushuka zaidi ambapo wakati mwingine anakosa kupata usingizi, na nyingine inakuwa ni hiyo yenyewe mania kwa moja, moja kwa moja. Visababishi vyake vinasababishwa na nini? Utakuja kugundua visababishi vingi vya changamoto ya afya ya akili vinafanana kwa kiasi kikubwa. Na toka mwanzo wakati naweka msisitizo wa masomo nyingine, visababishi vya hii hali ya kuwa na hisia za juu ni kwa sababu gani? Mara nyingi nimekuwa nikisema vitu vingi vya afya ya akili bado vinafanyiwa tafiti sana katika jamii mbalimbali. Sema hii ndiyo moja kwa moja inapelekea hii changamoto. Lakini tunakutana na mambo kwa uchache kama matukio ya kufadhaisha, matukio ya kuumiza ambayo huenda yametokea katika historia ya mtu au yametokea kwa sasa hivi. Nikaa nimetoa mfano fulani wakati fulani kwamba labda mvua imenyesha na ikaleta majanga. Hiyo inaweza ikatokea katika vitu kama hivyo. Lakini kuna mambo ya kurithi kwamba hawa kwao wana hii hali, Hawa kwao hivi vitu vipo kwenye vinasaba kwenye jamii yao, huenda amechukua upande wa mama yake au amechukua upande wa baba yake, basi vimemfanya kuwa hivyo. Lakini tunasema ni mchanganyiko katika namna ya kemikali katika ubongo. Labda huenda wakati fulani wa ujauzito kemikali hizi zikabadilika, au huenda kuna dawa fulani ametumia ikachochea aina anakuwa katika mazingira kama hayo. Dalili zaidi tunakazia ni kwamba tutazidi kumuona huyu mtu anakuwa katika hali ya kujihisi ni bora zaidi na wa thamani kuliko watu wengine. Ndio wale ambao wakati mwingine akikaa sehemu anajiona ni wa muhimu kuliko watu wengine. Unanijua mimi nani wewe? Unanijua mimi? Wewe unijui mimi wewe. Wewe umekuja juzi tu hapa mjini, hamtujui sisi ni watu gani. Tushafanya mambo mengi sana hapa mjini. Hivyo vitu najua tunakutana navyo sehemu gani. Tunasema huyu mtu anakuwa na grandiosity, kujisifu na kujidhania ni mtu bora na maana wa muhimu sana kuliko watu wote katika jamii. Lakini dalili nyingine, anawezekana akajiona kwamba yeye ni mtu wa thamani, kwa hiyo kuna vitu fulani havimuhusu na hataki kujihusisha katika hao watu. Huenda ni maongezi, aina ya maeneo hawezi kukaa kutokana na yeye anavyojiona ana thamani sana. Na utakuja kugundua huyu mtu basi hata ule ujamaa wake na ukaribu na watu unakuwa kidogo wa changamoto, kwa sababu anakuona wewe sio watu wa hadhi yake. Anaambia mbona unanipigia simu tu, hata hebu jitambulishe kwanza, wewe ni nani? Hadhi yako unaweza kuongea na mimi? Hapana, hebu anzia kule kwanza, watakumalizia mambo yako. Kukosa usingizi, hii ni dalili ambayo katika maradhi yote ya akili pia inaingia. Hata mtu ambaye anakuwa na mawazo haya ambayo ako na haraka sana, wakati mwingine anakuwa anakosa usingizi. Na kama anakuwa anakosa usingizi, anaweza hata akaamka usiku wa manane akaanza kufanya usafi, akafagia nyumba, akafanya shughuli zote. Unamuona ana nguvu kubwa sana ya kufanya majukumu ambayo huenda angetokea kusubiri katika ile kawaida ambayo tunaijua, asubuhi, mchana, jioni, akafanya na usiku tukawa tumepumzika. Na tuliona pia katika mojawapo ya dalili zingine, basi anakuwa ni muongeaji sana, haruhusu wengine kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na kuweza kujieleza. Na mwishoni anakuwa anakosa umakini. Umakini ambao unahitajika katika maisha na mambo ambayo tunakutana nayo kila siku. Umakini unakuwa uko mdogo. Lakini pia kuna kitu ambacho nilikiongea mara ya kwanza, kuongezeka kwa shughuli na kuwa na mtu mwenye nguvu nyingi. Nguvu nyingi ya kukabili mambo ambayo yanakuwa yanatokea katika maisha ya kila siku anayokutana nayo. Na mwishoni maamuzi yake yanaweza akawa ni madhaifu, kwa sababu hapati muda wa kutafakari, hapati muda wa kuweza kulifikiria jambo kwa kina na kulifanyia maamuzi kama jinsi ambavyo inapaswa kuweza kutokea. Lakini jambo lingine ambalo ni mojawapo ya dalili ni kujitoa sana muhanga. Kujitoa sana muhanga, yawezekana hata kama ni barabarani, basi anaendesha kwa spidi sana na azingatii zile taratibu ambazo zina hatari kubwa sana, kwa sababu katika mtu wa kawaida hutakiwi kufanya hivyo, na hata barabarani kuna alama mbalimbali zinakuwa sio mtu wa kuzingatia. Sasa watu wengi hupata hii changamoto mianzoni mwa miaka 20 ya miaka yao, na wengine huenda ikaenda zaidi akishafika kuanzia miaka 50, 50 kwenda huko. Kwa hiyo inategemea. Tunarudi pale pale kwenye hoja yetu ya msingi kwamba vijana ule kipindi cha kubalee, ujana balee, kipindi kile cha mwanzo mwanzo, miaka 18, 19 hapo 20, changamoto inaanza kuchachamaa, na baadaye kidogo wakati huo ile hata yeye mwenyewe anajiona kama umuhimu wa maisha watu wamepunguza sana kumfuatilia. 50, 50 kwenda huko anaanza kunyenyuka nyenyuka, kuwa na vitu kama hivyo vinaanza kuwa vinamsumbua. Matibabu yake haya hayana tofauti na jinsi matibabu yote ambayo tumekuwa nikikazia hapa. Katika matibabu hapa kuna vitu vya msingi vya kufanya. Tutarudi kule kule. Ni lazima mtaalamu amuone. Ni lazima mtaalamu amuone, amfanyie uchunguzi. Sasa kwa sababu huyu anakuwa hana utulivu, yani ile mudi yake iko activated muda wote, yuko speedy, lazima apate dawa ya kumtuliza ile hali yake. Na tutarudi kwenye tiba yetu ya maongezi kama kawaida. Ajue asili ya tatizo, na sisi ndugu na jamaa tujue asili ya tatizo, kwa nini anakuwa hivi na tunaweza tukashiriki vipi katika huu mchakato. Kwa hiyo na tiba ya kisaikolojia, tiba ile ya maongezi, na wanajamii kupewa uelewa kuhusu hilo jambo itasaidia ili kwamba wakimuona amebadilika hivyo wasije wakasema siku hizi amekuwa mtu wa tofauti. Hata watu wanaoishi naye karibu nao wataingia katika hali mbaya, na mwisho maisha yatakuwa hayana maana. Sasa vizuri sana kupata hizi taarifa na kuzielewa, kwa sababu zinatusaidia kuchukuliana na ndugu na jamaa zetu ambao tunaishi nao. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, hata kama ni jamaa yako, maisha yetu yalivyo na majangwa yake tunatofautiana kubeba, na yanakuwa na mambo mengi sana. Mungu na atusaidie sana.
Tukazidi kujifunza na kuyaelewa haya mambo, tukayaishi yakawe sehemu ya maisha yetu, kutusaidia tukatiane moyo na kuishi na wenzetu katika namna ambayo Mungu alisema tuweze kuishi nayo, na maisha yazidi kuwa na maana. Mungu nawabariki sana. Basi tuweze kupata ombi kufunga kipindi chetu. Tunashukuru sana Yesu kwa nafasi ambayo umetupatia siku ya leo. Asante sana kwa kujifunza haya machache, tukayafahamu, tukayaishi, yakatusaidie katika kuchukulia maisha na mitazamo ambayo tuko nayo. Mitazamo sahihi tumeona itatusaidia kuweza kukabiliana na uhalisia wa maisha vinavyofuata. Ni katika jina mwanao.